Ndio.
Nilikuwa nazungumza kwamba Simba inaenda kupata matokeo kutokana na nini?
Ndio.
Wachezaji wote wanafanya nini? Wanajituma. Mpira nishazungumza ni vitu vitatu: commitment, space and time. Yaani vitu vitatu. Yaani havihitaji Mbappe, havihitaji Messi, havihitaji wewe uwe Neymar.
Ndio.
Yaani mpira ni vitu vitatu: jitume, tumia muda wako vizuri, unakaba saa ngapi, unazuia saa ngapi, unatengeneza nafasi saa ngapi.
Ndio.
Unatengenezaje nafasi, unazuiaje nafasi na unatumiaje nafasi. Vitu vitatu tu kwenye mpira.
Ndio.
Lakini hichi kilikuwa kinatusumbua Simba. Sasa hivi Simba umeiona hii. Umeelewa? Watu wanajituma, watu wanatumia muda vizuri na watu wanatumia nini? Nafasi. Hii ndio Simba yetu tunaojua sisi.
Ndio.
Umeelewa?
Unataka kusema kwamba Mgunda anapaswa kuaminiwa sasa kwa namna ameibadilisha timu.
Babu, kwani Mokwena na miaka mingapi? Mokwena si ana miaka 36, 37. Si yupo Mamelodi Sundowns na ndio alowapa ubingwa wa African Football League. Hakuna makocha wageni waliokuwepo. Simba kwanza haina bahati na walimu wa kigeni. Mwaka 74 Simba anaenda nusu finali, kocha alikuwa anaitwa Paulo Max Mokwena, ndio alikuwa kocha wa Simba, anafundisha tumbaku, anafanya kazi Railway. Anahamishwa na Simba, wanamleta anakuja kufanya kazi Railway hapa, anaifundisha Simba, anaipeleka Simba nusu finali. Mwaka 93 Abdalla King Kibadeni anaipeleka Simba finali kombe la shirikisho. Mwaka 2003 James Siange, hebu nitajie hapo kama kuna mzungu hapo. Kama hatutaki ngozi nyeusi watafute mikorogo wampe mwalimu apake ili awe mzungu. Umeelewa?
Unapata sasa nafasi ya kutinga katika hatua ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja, unasemaje?
Sisi kutinga lazima tutinge kwa sababu kuna African Football League. Sisi pointi zetu sisi ni timu ya 5 mpaka ya 7, ingawa propaganda sasa hivi wanadai wa 7, lakini wote no, Simba inashika nafasi ya 7, nafasi ya 5. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwenye African Football League kwa sababu shirikisho tayari hakuna. Umeelewa? Sasa hivi kuna klabu bingwa na African Football League. African Football League ndio ligi namba 1 barani Afrika, namba 2 inakuwa nini? Inakuwa klabu bingwa. Kwa hiyo sisi kwenda lazima twende, lakini leo tunataka tumuonyeshe kwamba hii Simba sio mbovu. Na yule Zaka za kazi maneno yake anayoongea. Umeelewa? Ujinga ujinga anaongea. Leo kaona kilichomkuta nani? Kilichomkuta kocha wa nani wa Kagera, Maxime, ndo naye kilichomkuta leo. Kaongea shidi sana na yule nani? Na yule kocha wao na msemaji wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa Simba imemuonyesha Azam kwamba timu yetu sio mbovu. Kuna vitu tu vidogo vidogo vikikaa vikirekebishwa, kama tunazungumza wana Simba pamoja na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki, tukae tunapoona tatizo tusifiche, tuongee ukweli, tusikae tunaficha ficha upumbavu. Mficha uchi siku zote hazai, na mficha malazi kilio huwa kinafanya nini? Kinamfichua. Lakini leo umeiona Simba ile pale, wachezaji wanajituma, wachezaji commitment kwa hali ya juu, matumizi ya nafasi yako vizuri, utengenezaji wa nafasi, watu wanakaba, yani wanakaba kwa wakati. Azam leo kaonekana kama mtoto mdogo. Hii ndio Simba tunaifahamu.
Kwa namna ambavyo mmepunguza gap la point kwa dhidi ya Azam, naiona nafasi ya pili ikiwa yenu,
Sasa nafasi ya pili atashikana, sio nafasi ya pili, si ubingwa bado, kwani ligi imeisha. Ligi haijaisha hii.
Bado mnataka ubingwa.
Ligi haijaisha. Umeelewa? Ligi ni marathon. You can't say over until it's over. Hiyo ndo kauli yetu. Nafasi ya pili sisi lazima tuchukue, na ligi bado haijafanya nini, haijaisha. Chochote kinaweza kikatokea. Na mwenyewe mfano umeuona jana. Matokeo watu jinsi walivyoyapata kwa ugumu. Ligi sasa hivi timu hizi zinazoshika nafasi za chini zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sina imani kwamba Simba tunaweza tukaikosa nafasi ya pili. Nafasi ya pili no doubt. So we have already get it.
Kwa hiyo hapa ni mapambano kwenda kwenye ubingwa sasa, kama nafasi ya pili mna uhakika nayo?
Nafasi ya pili si haina tatizo. Tunangoja ligi ishe tuangalie, lakini mwisho wa siku you can't say over until it's over. Ligi inaendelea, tuangalie nini kinachofanya nini, nini kinachoendelea. Lakini mimi sina shaka tangu Mgunda ikamate timu, mimi sina doubt. Umeelewa? Tushacheza mechi ngapi? Mechi 4, tushashinda mechi 3, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi moja. Tena kusuluhu yenyewe ile mechi, yaani mimi nahesabu kuna mtu alusababisha nini tusuluhu, lakini ile mechi nao Mgunda alikuwa kafanya kashinda. Na Mgunda tangu aishike Simba hafungi zaidi ya yani chini ya goli moja. Goli kuanzia 2 kwenda juu, ndio ujue Mgunda ni mwalimu wa aina gani.
Kwa mazingira yaliyopo, unaona kuna timu ya kumsimamisha Yanga sasa asitoe ubingwa?
Swala la ubingwa yeye atajua na mechi zake, na sisi tunacheza mechi zetu. Kila mtu acheze mechi zake. Kwa hiyo yeye kama atashinda, kama atafanya nini, it's okay. Lakini sisi tunachoangalia mabadiliko ya Simba yetu kutokana na kile tulichokuwa tunafanya nini, tunakihitaji. Sisi hatuchezi kwa sababu tumwangalie Yanga anachezaje kama wao wanapotuangalia sisi, no. Si huyu huyu Azam sio kamfunga Yanga hapa hapa. Lakini leo kachezea chuma ngapi? Yaani ndio ujue kwamba kuna watu sisi ndio wanatuangusha kwenye hii timu yetu. Na hicho kitu tushakigundua na tunakijua. Na ndio maana tunaongea, na ndio maana tuko tayari kwa lolote lile. Tunachoangalia kwamba Simba yetu tunaitengenezaje kuelekea msimu unaofuata. Ndio what I change. That's why.
GB 64, mmesema hamna bahati na makocha wa kigeni. Nadhani Simba shida ilikuwa ni aina ya kocha aliyekuwepo au nini?
Sijasema hatuna bahati, isipokuwa nimetoa historia ya background ya Simba kwamba haya stage, haya piki za Simba zote kwenye mashindano ya kimataifa wamepelekwa na walimu wa ndani, kila kitu kinaenda na nyota shehe. Si umemwona juzi Bayern alichofanya na Real Madrid? Mpira wote kacheza yeye, kila kitu, nafasi katengeneza yeye. Madrid katengeneza nafasi mbili tu, yaani wenye mashindano nafasi mbili zote katia kambani, hakuna mtu anatokea sababu anaenda kufunga. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Asanteni sana.